Bwana, mambo vipi mjuzi? Karibu sana kwenye ulimwengu wa teknolojia kutoka Ujuzikazi. Leo tuko hapa na tutakwenda kuiangazia kwa undani zaidi kuhusiana na Google Drive. Najua wengi tunaifahamu, tumekwisha iona, wengine ukinunua simu tayari unakutana na ile program ipo kwenye simu, wengine tumeona kwenye mitandao kuhusiana na Google Drive, lakini hatufahamu kwa undani Google Drive ni nini, inafanyaje kazi. Leo niko hapa kwa ajili ya kukwambia yote ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusiana na Google Drive. Mimi nafahamika kama Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Nipe muda wako, nipe macho yako, nipe na masikio pia uweze kuipata elimu hii kuhusiana na Google Drive. Cha kwanza ambacho kinaweza kukujia kwenye akili yako, Google Drive ni kitu gani? Bwana, Google Drive ni jukwaa la kuhifadhi vitu kwenye mtandao ambalo linatolewa na Google. Zipo za kampuni nyingine, lakini hapa leo tunaiangazia Google Drive ambapo wengi tunaifahamu, wengi tunaitumia, lakini hatuifahamu kwa undani Google Drive. Google Drive ni jukwaa la uhifadhi la mtandaoni ambalo linatolewa na Google kwa ajili ya kuhifadhi faili mbalimbali kwenye mtandao kama vile picha, video, sauti, tunaweza tukaweka hati zetu, vyeti na vitu vingine kwenye mtandao. Lakini pia inaruhusu watumiaji kuweza kushirikiana ama kushirikishana faili hizo ambazo tunaziweka kwenye mtandao. Ukishaiweka unaweza ukaruhusu mtu mwingine aweze kuiona, aweze kufanya changes na vitu vingine kama hivyo. Bwana, hiyo ndio Google Drive, na tutaangazia mambo kadhaa kuhusiana na Google Drive siku ya leo, ambapo hii ni program ambayo ilizinduliwa mwaka 2012 na kuchukua nafasi ya Google Docs ambayo ilikuwa ikitumika kabla ya kuja kwa Google Drive. Japo Google Docs bado ipo, lakini sasa hivi inatamba zaidi Google Drive baada ya kutambulishwa mwaka 2012. Unaweza kufikia au kuaccess Google Drive kwenye tovuti, na pia unaweza kupakua program ambayo inapatikana kwenye iOS lakini pia kwenye Android. Hicho ni cha muhimu cha kuzingatia. Usione tu kama unaweza kupakua kwenye Android ama iOS ambayo inamiliki, lakini pia unaweza kuipata kwenye tovuti kama ambavyo unaona hapo. Lakini pia Google Drive inatoa GB 15 za kuhifadhi isiyolipishwa, hiyo ni bure, ambayo inaweza kuwa shared kwenye Google Drive, Gmail, lakini pia kwenye Google Photo. Zote hizo unaweza ukashare kupitia Google Drive. GB 15 za bure za kuhifadhi, lakini kama utataka zaidi unaweza kulipia na kupewa GB zaidi ama nafasi zaidi ya kuweza kuhifadhi vitu vyako. Google Drive ina vipengele vya ushirikiano vinavyoruhusu watumiaji wengi kufanya kazi kwenye document moja kwa wakati mmoja. Kwa mfano unaweza kuwa na labda umeandika insha, lakini ile insha haijakamilika, unahitaji mawazo ya mtu mwingine aweze kuongezea, mtu mwingine aweze kuongezea. Kwa hiyo ukishaweka kwenye Google Drive una sehemu ya kushare, una share na mtu mwingine ambaye anaweza kupata access ya ile file na akaweza kufanya marekebisho, akaweza kuongeza kitu ama kupunguza. Huo ndio uzuri wa Google Drive. Lakini pia Google Drive unaweza kutumia Google Drive kuunda ama kuedit document, spreadsheet, presentation, form na michoro mingine. Hiyo inakupa ruhusa ya kuweza kufanya hivyo. Lakini pia Google Drive inaunganishwa na program zingine kama vile Slack, Trello, lakini pia imo program kama Asana. Google Drive ina kipengele cha revision history ambacho huruhusu kuona mabadiliko yote yaliyofanywa kwenye document na vile vile ni nani aliyefanya hivyo. Unaweza kuona ikiwa document imefanyiwa mabadiliko, imeongezewa kitu ama imepunguzwa, na unaweza kuona ni nani pia ambaye amefanya hayo mabadiliko kwenye hiyo document. Lakini pia unaweza kuseti Google Drive ili kusynchronize faili na folder automatically kati ya kompyuta yako pamoja na wingu ambayo hii ni drive, ni cloud drive tunaweza kuita. Lakini pia Google Drive inatoa kipengele kiitwacho offline access ambacho hukuruhusu kufikia faili zako hata kama hauko kwenye mtandao, hauko kwenye internet. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye sehemu ambayo itakuonyesha pale uweze kupata access hata kama hauna mtandao, na ile faili itakuwa inapatikana hata ukiwa offline. Kitu cha mwisho, Google Drive pia hutoa kipengele kiitwacho Quick Access ambacho hutumia kujifunza machine learning ili kupendekeza faili unazoweza kuhitaji kulingana na shughuli zako na muktadha wa kazi yako. Bwana, Google Drive ni muhimu sana. Nimeanza kuitumia muda mrefu sana na faili za muda mrefu sana na picha na video za miaka mingi sana ambazo nimezihifadhi kwenye Google Drive kwa muda mrefu sana. Toka nimeanza kutumia Android yangu ya kwanza nilikuwa nahifadhi vitu na mpaka leo hii vitu hivyo vipo kwa ajili ya umuhimu wa Google Drive. Na kushauri pia ukihitaji kuhifadhi vitu vyako muhimu kama vyeti, video muhimu, Picha muhimu, unaweza ukatumia Google Drive kufanya hivyo, na hii itakuhakikishia usalama zaidi kwa sababu vitakaa pale kwa muda mrefu. Hata kama utapoteza simu, utapoteza nini, ukija ku log in kwenye email yako unaweza kuvi access vyote hivyo kwa urahisi zaidi. Mimi naitwa Laurent Fano, nimshukuru sana Taji Nzogela ambaye ameandaa elimu hii, na nikukumbushe tu tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja la Ujuzikazi. Hakikisha video hii inapotamatika, kama bado hujasubscribe, hakikisha pia una subscribe channel yetu ya YouTube ya Ujuzikazi ili uendelee kupata elimu zaidi na zaidi. Asante na kwaheri kwa sasa.